Wa soka nchini wameelezea hisia zao kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu wa shirikisho la soka nchini Kenya. Washikadau hao wameeleza kuwa wanashuku kuwa uchaguzi huo ambao umeratibiwa kuandaliwa tarehe 7 mwezi Desemba hautakuwa na wazi, huku wakitoa wito kwa bodi la uchaguzi huo kuweka wazi kila kitu. Pia walimuonya rais wa sasa wa shirikisho hilo Nick Mwendwa asijihusishe na uchaguzi huo, kwani muda wake wa kuhudumia kandanda nchini umekamilika.
The following. Number one, the Electoral Board to be the oversight in the electoral process and appoint either IEBC or the Law Society of Kenya to conduct the elections exercise with immediate effect. To immediately and transparently notify the members and stakeholders on any changes or updates made to the voters register and adherence to the Sports Act 2013. The FKF President, Nicholas Mwendwa, and the General Secretary, Barry Otieno, be completely removed from participating in any role at the Electoral Board, and we call upon the DCI and EAC to investigate their conduct immediately. The Ministry, point number 4, the Ministry of Sports immediately undertakes to change the location of the FKF Electoral Board from Kandanda House, as there has already been a deliberate attempt to sabotage the entire process due to the current location.